Ahmed, baada ya maneno mengi, hamasa ya kutosha, mazungumzo yalikuwa mengi, hatimaye jambo kesho limekaribia. Tumebakisha masaa machache kabla ya siku yenyewe. Tuanzie kwenye tiketi sold out, maandalizi ya timu kiujumla, siku hiyo ya kesho ambayo kwetu ni kama sikukuu, siku hiyo ambayo unaweza ukasema ni siku maalum kwa wapenzi na mashabiki wa klabu yetu ya Simba Sports Club.
Ya, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wiki moja ya kampeni ambayo tulianza nayo siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita pale Buguruni, na imekuwa ni mfululizo wa matukio mbalimbali ya kiubunifu ambayo yalikuwa yanavutia kwenye upande wa hamasa, lakini yalikuwa yanashawishi watu kununua tiketi. Hamasa yetu kuanzia siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita hadi jana siku ya Jumatano imekuwa na mvuto wa hali ya juu. Yaani hamasa yenyewe ilikuwa ni kivutio kwa wanasimba na kwa Watanzania kwa ujumla. Na hatimaye malipo ya hamasa yameonekana hii leo siku ya Alhamis baada ya kumaliza kuuza tiketi zote. Tupende tu kuwapa taarifa rasmi wanasimba kwamba tiketi zetu zote za mchezo baina ya Simba na Al Ahly zimemalizika. Platinum zimemalizika muda mrefu, VIPB zimekwisha hii leo, VIPC zimekwisha hii leo, machungwa zimekwisha hii leo, na tiketi za mzunguko zimemalizika vile vile tangu jana. Kulikuwa kuna mashaka watu, maana baada ya kutoa tangazo la sold out baadaye wakaendelea kuziona. Kulikuwa kuna mazungumzo kwa sababu idadi ambayo watu wa CAF walitaka tuuze kwenye eneo hilo ilikuwa ndogo. Kwa hiyo baada ile idadi yao kumalizika, sisi tukawaomba tena tuongeze, ndio maana tiketi zikaendelea kubaki mitandaoni na kwenye vituo na watu wakaendelea kununua. Lakini kiujumla tu ni kwamba rasmi tiketi zote zimemalizika, na hapa tuwashukuru sana wanasimba kwa kuweza kuitikia wito kununua tiketi mapema. Miaka miwili mitatu nyuma huko ungetegemea kuona watu wengi wakinunua tiketi siku ya mchezo. Yaani kesho Ijumaa ndio ungeona purukushani nyingi hapa za watu wananunua tiketi, mara sijui mtandao unasumbua na vitu kama hivyo. Lakini taratibu sasa wanasimba tunapiga hatua moja kubwa kwenda mbele, watu wanaanza kununua tiketi mapema. Leo hii tiketi zimeisha mapema, maana yake ni kwamba tukiamka kesho siku ya Ijumaa insha Allah, mwanasimba ni kuamka na kuja zake tu Benjamin Mkapa. Hakuna tena stress za kuanza kutafuta tiketi, na wala hakutokuwa na stress tena za foleni ndefu, wala hakutokuwa na stress mtandao unasumbua. Kusema kweli, kwa hili lazima tuwashukuru na kuwapongeza sana wanasimba. Wameitikia wito wetu ambao tulikuwa tunaulilia. Na hiki ndicho ambacho tunajaribu kukijenga. Yaani mtu anunue tiketi yake mapema, akae nayo, asubiri siku ya mchezo. Hapo ni kwenye upande wa hamasa na eneo la tiketi. Niseme tu kwamba eneo hilo limekamilika kwa 100%. Sasa kilichobaki ni vitu viwili. Kununua tiketi ni jambo moja. Jambo la pili muhimu ni kwenda uwanjani na kuwahi kwenda uwanjani. Mageti yatafunguliwa mapema na ndani ya uwanja kutakuwa kuna burudani nyingi kweli kweli. Kutakuwa kuna burudani za aina mbalimbali katikati ya uwanja pale. Atakayeingia uwanjani tunamhakikishia kwamba hatoboreka. Ni burudani za kibunifu, za kiubunifu, ni burudani za kipekee, ni burudani ambazo zimejaa upekee wa hali ya juu sana, ambapo tunaamini wanasimba watakwenda kufurahia burudani hiyo. Kwa hiyo wanasimba, kesho wale wote ambao tuna tiketi zetu tuamkie uwanjani kuja kuiona Simba yetu. Lakini kuingia uwanjani ni jambo jingine la pili. Jambo la tatu muhimu ni kushangilia timu yetu inapokuwa inacheza. Hapo ndo kuna kazi kubwa ya kufanya. Sisi tuko nyumbani, tuko Benjamin Mkapa, hatupaswi kukaa kinyonge kwa namna yeyote ile. Tunapaswa kushangilia mwanzo mwisho. Kumekuwa na tamaduni pengine timu ikishambuliwa ama hata ukitanguliwa bao watu wanapooza, wanakaa wanatulia kama wanakuwa na wasiwasi. Tunapofungwa hapo ndipo ambapo tunapaswa kuamka, tunapaswa kushangilia kweli kweli, tunapaswa kuwapa morale, kwa sababu ukikaa kimya maana yake mpinzani wetu Ananufaika na ule ukimya. Sasa kwa nini tuendelee kumpa advantage mpinzani wetu? Kwa hiyo tukifungwa kwa mfano ama tukishambuliwa, pale ndo tunaonesha nguvu yetu ya kushangilia. Nitakupa mfano mmoja. Tulipokuwa Morocco tunacheza na Wydad ama Raja, ukiwa unamshambulia Wydad ndipo mashabiki wao wanapaza sauti kweli kweli. Ukiwa unakwenda kupiga penati kwa mfano, ndipo mashabiki wao wanapaza sauti kweli kweli mpaka zinakuvuruga. Ukiwa unakwenda kupiga friki katikati karibu na goli lao, ndipo hapo ambapo wanapayuka kweli kweli mpaka zinakutoa mchezoni. Kwa sisi lazima tuchukue hii tabia wakati timu yetu ipo kwenye wakati mgumu, na hii lazima tukubali. Kwenye dakika 90 usitegemee muda wote utadominate mchezo. Kuna nyakati ambazo utazidiwa, na kumbuka unacheza dhidi ya Al Ahly. Kuna wakati anaonesha ubora wake kwamba yeye ni namba moja barani Afrika. Kwa wakati ule anajimwamba yeye ni bora barani Afrika, na sisi tunamuonesha ukubwa wetu kwa kushangilia. Yote kwa yote ni kwamba tunahitaji sana nguvu ya pamoja wana Simba tuweze kumwangamiza Al Ahly. Maandalizi ambayo tumeyafanya ni maandalizi ya kumwangamiza Al Ahly hapa, na tunaamini kikosi chetu kimejiandaa vizuri, wachezaji wanaotaka huu mchezo, na binafsi nimefurahishwa na kauli ya mwalimu Robertinho. Anasema kucheza na Al Ahly kwake sio pressure, ni pleasure. Yaani kwake sio mateso, ni burudani. Sasa ukiona mwalimu tayari ana confidence kubwa kama hiyo, maana yake ile confidence inashuka kwa vijana wake na vijana wanakwenda ku execute kile ambacho amewafundisha. Yote kwa yote, wana Simba, hii ni mechi ya Simba Sports Club kwenda kuonesha ubora wetu. Lakini kingine, hii ni mechi ya kihistoria kwa sababu inatazamwa dunia nzima. Ukiangalia jana FIFA wametoa link ambayo dunia nzima, nchi zote, mabara yote wana uwezo ku access na kuangalia hiyo mechi. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuandika historia mpya ya mnyama. Ile heshima ambayo tunaitafuta barani Afrika tunakwenda kuiandikisha kesho. Kwa hiyo wana Simba lazima tutambue kwamba kesho ni siku ya kihistoria, ni siku ya kwenda kuipigania Simba yetu.
Ahmed, kuna watu pengine walikuwa wanauliza maendeleo ya timu, mchezaji mmoja mmoja. Hapo katikati kulikuwa na injury ya Aishi Manula, kulikuwa na injury ya Henock Inonga, lakini kulikuwa na injury ya Aubin Kramo. Pengine maendeleo yao yanaendeleaje hao wachezaji? Lakini pia kuna wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, Taifa Stars, na wachezaji ambao kwenye timu ya taifa nje, Clatous Chota Chama pamoja na Henock Inonga Baka. Umepata nafasi ya kuhudhuria mazoezi leo, ripoti ya daktari inasemeje kwenye hilo, na urejeo hao wachezaji tayari wamesharejea na mwendelezo wa afya zao wote zikoje?
Kusema kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na mchezaji mmoja tu ambaye ni majeruhi, naye ni Aubin Kramo, lakini wengine wote wako salama kabisa. Mara mwisho wana Simba kumuona Inonga Baka ni kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union na aliumia katika mchezo huo, amepatiwa matibabu, amepona kabisa kabisa kabisa, yaani hata kovu halipo kwenye kidonda chake. Na cha kufurahisha ni kwamba amepata mchezo ambao umerejesha ile fitness yake, mchezo wa kimataifa ambao amechezea timu yake ya Kongo. Amesharejea Inonga, amefanya mazoezi jana na hii leo yuko fit kweli kweli. Chama vile vile alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Zambia, amerejea naye amefanya mazoezi siku mbili na wenzie. Na wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, wakina Mwenda, wakina Muzamir, wote na wenyewe wamesharejea, wamefanya mazoezi takriban siku tatu na wenzao. Kwa hiyo tunapoelekea katika mchezo huu, wachezaji wetu wote wako fiti. Aishi Manula Tanzania 1 amerejea, hasa anacheza hatocheza, inasalia kuwa ni jukumu la benchi la ufundi kuamua nani kati ya magolikipa watano ambao Simba Sports tunao anakwenda kukaa pale mlingotini. Kiujumla tu ni kwamba yani tuko salama kweli kweli kuelekea kwenye mechi hii.
Ahmed,
Kabla hujaendelea na interview yako, huyu Ahmed Ally nampa pongezi yeye, nampa pongezi yeye.
ndio. Ndio. Kabla sijaendelea na interview, anzia hapo.
Wakati unaendelea, mimi nimekuja tu interview yako na maelezo yake.
Wakati naendelea na nini? Kwa nini kwanza umeingilia katikati mwenyekiti?
Nimemuona anasema hapa sasa ni nakupongeza wewe na wewe media team yote, lakini hii ni kwa ajili ya wanasimba wote, heshima ambayo wenzetu wa African Football League ambayo inaundwa na FIFA pamoja na CAF Simba inacheza mechi kesho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa heshima ya nchi na heshima ya wanasimba, mechi nyingine ya TP Mazembe inacheza hapa siku ya Jumapili. Walikuwa na nafasi ya kwenda kucheza South Africa, kwenda kucheza Morocco, lakini kwa sababu ya heshima ya Simba, anayeumia na aumie, mechi inachezwa tena hapa.
Inacheza. Ahmed anasema hivi, haiwahusu.
Hata kama haiwahusu tuwape pole, maana itakuwa wanaumia.
Hayo umemsikia mwenyekiti?
Alimsikia.
Ujumbe wako umemsikia?
Alimsikia.
Umemsikia vizuri.
Mtu dume yule.
Mtudume, tumalizie. Hebu geuka hapa nyuma. Nini ambacho unaweza ukasoma na ukatutafsiria hichi? Kinawahusu akiwahusu?
Welcome to 2023 African Football League. Karibu mwaka 2023 kwenye African Football League. Na nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote, kuwakaribisha wanasimba wote, kuwakaribisha wapenda mpira wote waje waandike historia. Yaani kesho kila ambaye atakanyaga katika ardhi ya Benjamin Mkapa atakuwa ameandika historia yake na vizazi vyake. This haitakuja ijirudie tena.
Mashabiki wetu tuliokuwa nao kwenye hamasa, waliokuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, waliokuwa karibu wa mikoa ya Dar es Salaam, wale ambao wametoka nje ya mipaka ya Tanzania, zungumza nao kuelekea siku ya mchezo wenyewe kesho.
Hamasa imekwisha, sasa kilichobaki ni kazi tu. Wana Simba, karibuni sana uwanja Benjamin Mkapa siku ya kesho Ijumaa tuje tufanye mipango yetu hapa. Amka zako asubuhi, nenda zako kazini, nenda kaage. Kwa wale ambao wameaga hii leo tunawapongeza. Amka zako asubuhi, fanya maandalizi yako kidogo ya mwisho mwishoni, around saa 4 saa 5 anza kuja zako Benjamin Mkapa. Kesho ni siku kuu ya dunia. Yaani dunia nzima macho yao yapo Benjamin Mkapa. Na ndio maana unaona hakuna mechi yoyote ya ligi inachezwa hapa mpaka mnyama tumalize jambo letu. Nimeona si tarehe ngapi kulikuwa kuna mechi kwa Mbiku Dabi, lakini imeondolewa mpaka mnyama amalize. TP Englebert. Na nikwambie kitu kimoja,
Ndio hapo.
vilabu vinne vikubwa viko Tanzania. Vilabu vinne vikubwa viko Dar es Salaam. Yuko TP Englebert Mazembe. Sio Mazembe yule aliyepepesuka mwaka jana. TP Englebert Mazembe. Yuko Esperance de Tunis, yuko Al Ahly, yupo na mnyama Simba Sports Club. Vilabu vinne vikubwa hapa. Amekosekana ndugu yetu Mamelodi Sundowns pamoja na Wydad Casablanca. Tukamilishe wale wakubwa wa barani Afrika.
Kuna kitu kizuri umezungumza hapo. TP Mazembe jioni hii walikuwa na ratiba, lakini president wao ameacha ratiba ya timu, amekuja kuangalia mazoezi ya mnyama. Na wewe ulikuwepo. Nini ambacho kimekupa au nini ambacho kimekufikirisha zaidi?
Unajua ukishakuwa mkubwa unaambatana na wakubwa wenzio. Moze Katumbi Chapwe amekuja kuwaona wakubwa wenzie Simba Sports Club, aone tunafanyaje mambo yetu, azungumze na wana Simba, na tuna huo urafiki wa karibu wa Simba na TP Mazembe, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again pamoja na Moze Katumbi, na ndivyo kuna level fulani ukiwa hao ndio wanakuwa marafiki zako kwa sababu mnakuwa mnazungumza lugha moja. Yani sisi na TP Mazembe tunakaa meza moja tunazungumza kuhusiana na maendeleo ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo si ajabu Katumbi kuja kwenye mazoezi ya mnyama Simba Sports Club.
Na kofia amevaa.
Haya, mnyama Lunyas.
Na kaahidi kesho atakuwa uwanjani.
Aje afurahie Simba.
Na jezi atavaa.
Aje. Afrika hii kila mtu ni Simba. Afrika hii kila mtu ni Simba. Sasa tukirudi kwenye nchi ndio kila mtu ana timu yake, lakini generally ni Simba kwanza.
Ana timu yake. Tufungie Ahmed, kesho ratiba yako unaamka mpaka unakuja uwanjani ikoje? Kwa sababu tumezoea kukuona mara kwa mara kwenye michezo mikubwa namna hii, huwa na ratiba yako kwamba unaamka, unakunywa chai, si utaenda kuswali, utakula biriani, utakuja uwanjani. Kesho siku yako ikoje?
Kesho asubuhi nikiamka nawapeleka watoto shule. Lazima uandae wana Simba Wenye akili baadaye lazima wapeleke shule.
Shule.
Kutoka hapo naenda saluni kujiweka sawa, jambo kubwa ni mzee. Kuna wageni mbalimbali wanakuja.
Sahihi kabisa.
Wanaweka sawa sawa.
Gianni Infantino sijui na nani wote wapo.
Kwa kikaa pale, ule semaji la Simba, anafanana na hiyo klabu.
Sahihi.
Kutoka zangu hapo napumzika kidogo, napata chai. Natulia kidogo. Saa 4 saa 5 natoka zangu nyumbani. Nakuja hapo msikitini hapo Benjamin Mkapa. Na ni muhimu niwaambie wana Simba wale wote ambao waumini wa dini ya Kiislamu, kesho wajitahidi wapate ibada yao ya Ijumaa maeneo ya karibu, misikiti ya karibu hii. Na msikiti wetu mmoja hapa. Ukitoka tu nje uwanja,
Kwenye mataa hapa njia panda. Ndio.
ukisha sali zako pale unapata biriani. Kuna biriani inapatikana hapa. Ndugu yetu Fetete Star atakuwepo na biriani yake hapa na mabiriani mengine mengi mengi.
Sahihi. Sahihi.
Unakula unashiba, unakunywa maji mengi, unaingia zako Benjamin Mkapa.
Ndio.
Ukifika unakaa kwenye siti yako, unaanza kupata burudani. Saa 12 tunaanza kuchinja mtu.
Tunamnyoa mtu.
Vibaya.
King Kiba yupo kesho?
Kama kawa. Atapiga hapa ni mchizo Bongo Mark Muga.
Atakuwepo.
Atakuwepo. Kesho ni enjoy, yani watu wataenjoy vibaya mno. Yaani entertainment ambayo itapatikana hapa ni zaidi ya ile ambayo watu waliiona Qatar.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Next.